Hey, umeona hiyo comment imeandikwa hapo? This is the commander in chief anaandika comment hivi, anasema UDA official fans page. Amesema hivi, by the way, there was no way, I repeat, no way Raila Amolo Odinga would have appointed a Luo as a head of the military. Sikia the commander in chief yenyu bila anaongea. Ndio maana kila siku nikisema Wajaluo au watu waone kama sisi ni Wakenya tumemadharauliwa. Raila Odinga ni muoga. Umepata kiongozi ya Mjaluo ni muoga. Tungekuwa na kiongozi kama Obote, Idi Amin Dada, hiyo jinga ya Kenya ingekuwa imeisha. Haya, anasema hivi. By the way, there was no way, I repeat, no way Raila Amolo Odinga would have appointed a Luo as a head of the military. Why? Kwani kuappoint Mjaluo kwa military au kuappoint Mjaluo kwa any position of serikali, unasaidia Mjaluo au umesaidia huo mtu na familia yake? Swali ya kwanza. Swali ya pili, Mjaluo akiappointiwa kwa kazi yote ya serikali ni favor unafanyia Wajaluo au ni haki yao kama Wakenya? Swali ya tatu, mbona Mjaluo akipewa kazi inakuwa big issue kwa nchi? Ni kama umeshajitenga lakini unajificha ndani ya curtain. Umeshajitenga lakini unajificha tu. Unajua already umeshajitenga. Kwanza wakati pa Kenya upate uhuru mpaka sasa hii. Tumetengwa, tumedhulumiwa, tumeuliwa, hatujasaidia. Hizo mali mnaona imejengwa, Nyanza imejengwa. Hakuna kitu yoyote ya serikali pale unaweza hesabu. Kitu serikali inaweza fanya Nyanza, ukihesabu Nyanza, Luo Nyanza, kitu serikali imefanya kwanza ukoloni mpaka sasa hii, vitu wamefanya ukihesabu ni kama 30%. 30% only ya serikali inafanya kazi. Only ya serikali imefanya tangu Kenya upate uhuru mpaka sasa hii. Nyanza ya Luo Nyanza 30%. Hakuna kitu yote imefanya. Hizo ni bidii ya Wajaluo wenyewe. So ndio maana hao watu wameshajitenga. Kwa sababu gani? Na Ruto kuandika vitu kama hizi au kucomment kitu kama hii is not helping because you are a leader. It's not helping kwa sababu unajifanya wewe ndio commander in chief. There is no way, na mimi na repeat again, there is no way ungechagua mtu ingine ikuwe the mkubwa wa jeshi. Ilikuwa ni watu wawili peke yake uchague. Ilikuwa ni Mbadi uchague au ilikuwa huyu Mjaluo mchague nini? Odo nini? Omondi mchague. Ilikuwa au meja ilikuwa ni wawili tu. Uchague Mbadi au mchague huyu unaita nani? Omondi au Galo. Hao wawili ndio walibaki kwa rank ya kuchaguliwa kwa jeshi. Na jeshi ya Kenya, kuchagua mkubwa wa jeshi ya Kenya inakuanga rotation. Si kitu unachukua tu, inakuanga rotation. Ikitoka Kenya Navy inakuja Kenya Air Force. Ikitoka Kenya Air Force inakuja nchi kavu. Hao ndio unachaguliwanga tu. Hakuna mtu mwingine. Na tena majeshi inaenda na rank. Bila mapolisi pia inaenda na rank. Sasa hakuna njia nyingine unasema umetupea favor. Na hakuna favor pia umetupea. Kwani tax yetu tunalipanga pia na kuanga favor? Hizo madharau ndio nasema. Hata Rwanda pia walionyeshwa madharau kama hii. Ruto, hata Rwanda pia walionyeshwa madharau kama hii. Kagame amekuwa president. Na hao ndo kabila yao iliuliwa sana, walidhulumiwa sana. Haya. Sudan pia walionyeshwa madharau na hao Waarabu hivi. Na Garang akakuwa prime minister, akakuwa president. Sasa hivi tuko na huyo sasa yuko. Haya. North Korea na South Korea ujinga kama hizi ilitokea. Ndio hiyo sasa wako hivi. So Ruto, usigani iko mbali sana. Kitu mmefurahia sana, kitu nyinyi mnafurahia sana wa Kenya. Kiongozi ambao tuko nayo, ambao ni Raila Amolo Odinga, ni muoga. Kiongozi ambao tuko nayo Raila Amolo Odinga ndio ajui kuchukua power. Tungekuwa na kiongozi wale ambao arudi nyuma, vijana kama wamechangamuka, Babu Owino, Miguna Miguna, watu arudi nyuma, watu kama hao, ujinga hii kama hii ingeshaisha. Watu tungekuwa na kiongozi kama Obote, o Idi Amin Dada, o Garang, hiyo jinga ingekuwa imeisha Kenya. Lakini umepata kiongozi muoga, mnyonge, kazi yake ni kuongea tu, sio anaogopa nini. Ndio maana madharau sasa imefika hivi. Lakini nakwambia Wajaka, hii madharau imeshafika nyingi sana. You are 6 million people, 7 million people or 10 million people. You can create your own country. It's not too late. Watu natoka mbali. Na kila kitu ukipata lazima usweat. Kuna kusweat ya kumwaga damu, kuna kusweat ya kuchoka na kuna kusweat ya kupigana. Sudan hawakupata rahisi, Rwanda hawakukuwa peace rahisi. Your time to think out of the box. Kwa sababu gani?
Hizi ndio macomment inatoka kwa malida, hizi ndio macomment watu naongea. Kwa sababu gani? Mjaluo hawezi pewa position yote ya Kenya hapo ya serikali. Wakipewa wanakaa kama maforeigner. We are looking like a foreigner. Now we have 6 million, 7 million, 10 million people in Kenya. Kwani ushuru zetu zinaenda wapi? So wake up. Wake up, Wajaka. Time is